Yako live. Haleluya. Mstari wa 32, wakapeleka watu wengi na wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu pamoja, upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Walipomsulubisha pale, wamemsulubisha, wamemtundika katikati, yule mmoja huku mwingine huku. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui wafanya nini. Baba awasamehe kwa sababu hawafanye nini? Hawafanye nini? Hawajui walitendalo. Mungu awasamehe. Je, wewe umembeba nani humo ndani? Huko ndani kwenye moyo wako, yumo nani ambaye hujamsamehe? Yumo nani ambaye umembeba? Ama wako kina nani ambao umewabeba ambao haujawasamehe? Yesu aliwasamehe wale wote waliomtesa, walimtemea mate, wakamdhihaki, wakamfanya duni, wakampigilia, wakamfanya kila aina ya ubaya. Lakini hapa mwisho anasema, Baba uwasamehe. Kama yuko mtu ambaye yuko naye ndani ya moyo wako hujamsamehe, leo ni nafasi ya wewe kumwachilia na kumwachilia kwa Bwana na kuachilia msamaha kama ambavyo Yesu alifanya nini? Aliachilia msamaha. Haleluya. Haleluya. Bila ya hivyo kuna mambo mengi utakuwa unakosa. Utakuwa unakosa kwa sababu hata kwenye sala ya Baba yetu tunasema uwasamehe unasemaje? Kama wewe huwezi kupata msamaha kama hujasamehe. Kama hujasamehe wewe hauna msamaha. Hata kila siku usema Baba tunafundisha kutubu. Unaenda unatubu, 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 Baba rehema achia, Baba achia huruma zako. Lakini kuna mtu hujamsamehe, huo msamaha haufanyi kazi. Maana kumewekwa sheria pale. Utusamehe makosa yetu kama, pigia mstari ile kama pale. Kama tunavyo wasamehe na sisi walio. Sasa kama wewe hujasamehe, ukienda kuomba msamaha, hakuna kinachofanyika pale. Kwa hiyo kama kuna yote ambayo yumo ndani ya moyo wako, leo ni nafasi nzuri sana ya kuachilia na kusamehe. Mwambie mwenzako achilia usamehe. Mwambie huyo huyo yumo ndani huyo. Kama yumo au kama wapo, au kama wapo, leo waachilie kwa Bwana. Waachilie kwa Bwana. Wasamehe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hawajui walitendalo. Hata hao waliokukosea, walikukosea wakiwa hawajui walitendalo. Wamekukosea tu. Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawana mavazi yake, wakapiga kura, watu wakasimama. Wale wakuu wao wakamfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine, ajiokoe na mwenyewe. Unasikia dhihaka hizo? Aliokoa wengine, ajiokoe na mwenyewe. Mteule wake askari, wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakamwekea, wakaenda wakamwekea siki huko akisema, kama wewe ndio mfalme wa Wayahudi ujiokoe wewe. Na juu yake palikuwa pameandikwa anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. 39. Na mmoja wale wahalifu waliotundikwa alimtukana. Yaani yeye anakufa alafu anatukana. Ushawahi kutukana? Ushawahi kutukana? Ushawahi kutukana? Ushawahi kutukana na ushawahi kutukanwa. Pande zote mbili. Maana kutukana sio lazima utukane ile matusi makubwa makubwa yale. Hata kumwambia mtu mshenzi wewe umetukana. Jinga, tusi. Au uongo. Una akili, tusi. Sasa huyu yeye akafanya nini? Akaanza kumtukana Yesu akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea. Sema akamkemea. Sema akamkemea. Wewe sisi tumefanya makosa. Akaambia akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin, amin nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Amen.
Haleluya. Yule alitukana, huyu akakemea. Je, uko tayari kukemea maovu? Uko tayari kukemea? Uko tayari kukemea ubaya? Maana yule alimkemea akamwambia, we acha kabisa. Kwa hiyo ukiona mambo mtu anaenda kwenye njia ambayo sio, anasema maneno sio, kemea. Fanya nini? Kemea. Kemea.
Na ukikemea, alafu ukishakemea, ukikemea unapata faida gani? Unapokemea ubaya. Ukikemea ubaya unapata faida gani?
Unakuwa na Yesu kwenye ufalme wake.
Amen. Huwezi kukemea makosa afu Yesu akuache, kwa sababu unatetea vya kwake. Haleluya. Unatetea vya ufalme wake, si ndio? Anayekemea uovu anatetea ufalme wa Mungu, anayefurahia makosa anatetea upande wa shetani. Kwa hiyo wewe kama mwana wa Mungu lazima kukemea maovu, maana unapokemea maovu unakemea, unatetea ufalme wa Mungu ambaye ni baba yako. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaona uovu wote afu ukakaa kimya, kemea. Alikemea afu baada ya pale akajinyenyekeza kwa Yesu. Haleluya. Akamwambia, Yesu, unikumbuke. Akakemea afu akamwambia Yesu, tujifunze kunyenyekeza kwa Yesu. Tujifunze kujinyenyekeza kwa Yesu. Mwambie Yesu, kumbuka biashara yangu. Ukiangalia kwa kumwambia, Yesu nikumbuke. Ukijaribu kumweka kwenye picha wakati anamwambia, alikuwa anamwambia kwa lugha ya kunyenyekea sana. Yesu nikumbuke kwenye ufalme wako. Mwambie Yesu akumbuke biashara yako, mwambie akumbuke ndoa yako, mwambie akumbuke kazi yako, mwambie akumbuke vinavyokuhusu. Mwambie Yesu kumbuka watoto wetu. Haleluya. Yesu wakumbuke, na atawakumbuka. Maana alimwambia nitakukumbuka. Ukimwambia kukumbuke, anakukumbuka. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Mwambie mwenzako focus. Focus. Kwa hiyo usihangaishwe, Yesu alifocus, na ndio maana tumekuwa tumeanza kwa kuimba, kwa kucheza kabisa hapa, tumekombolewa na damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani alipotobolewa pale, ikamwagika kwenye ile taji la miiba, ikamwagika alipomichubuliwa, ilimwagika ili mimi na wewe tufanye nini? Tukombolewe. Kwa hiyo tunapoimbaga hapa nimekombolewa, unajua kuna mtu alitoka jasho huko. Haleluya wana Mungu. Haleluya mwana wa Mungu. Unapoimba nimekombolewa na Yesu aliye ha. Jamani tuimbe, tulikuwa tunaimba tunakumbuka unapata ile picha hiyo safari yote alipopelekwa kwa Pilato. Akaanza kutukanwa pale. Akatukanwa, akavuliwa nguo, zikachanwa chanwa, akapigwa mijeledi. Unakumbuka hizo safari zote? Alafu anasema nimekombolewa na kombolewa na damu ya hiyo damu ya Yesu ilitoka kwa uchungu, lakini alikaa kimya, alikuwa anagugumia ndani. Haleluya. Alikuwa anagugumia wapi? Ndani, ili aende mpaka mwisho akuokoe wewe na mimi. Na alifanikiwa. Na alifanikiwa. Ndio maana tunaimba tena, tumewekwa huru na nani? Tumewekwa huru na nani? Mwambie mwenzako vumilia mpaka mwisho. Vumilia mpaka mwisho. Usikatishwe tamaa. Yesu hakukatishwa tamaa na mateso, hakukatishwa tamaa na mijeledi aliyopigwa, hakukatishwa tamaa na matusi aliyotukanwa, hakukatishwa tamaa na kuwekwa duni alikuwekwa duni, hakukatishwa tamaa na mizaha na dhihaka alizofanyiwa, hakukatishwa tamaa. Haleluya. Hakukatishwa tamaa na maneno yote mabaya aliyo, alikaa kimya akatulia. Kwa nini? Alikuwa amefocus. Baba amenituma nikaokoe hao watu na lazima nihakikishe wameokolewa. Akafocus. Kwa na sisi pia tufocus. Mambo yote, changamoto yoyote unayokutana nayo kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma yako, kama ni kanisani, usije uka lose focus. Usije uka lose focus. Vumilia mpaka mwisho. Mwambie mwenzako vumilia mpaka mwisho. Ukija kuangalia mstari wa 47, baada ya Yesu hapo amekwisha amemaliza mstari wa 40, baada ya mstari wa 44 nisome haraka haraka. Hapo ilikuwa yapata saa 6 kamili, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kubwa akasema, "E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Alipokwisha kusema hayo alikata roho. Yule akida, sema yule akida, alipoona yaliyotukia alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao wao wakijipiga piga vifua. Haleluya. Ukivumilia mpaka mwisho, wale nakwambia wale watakusema hakika huyu, hakika. Nataka watu wale ambao wanakuona ufai waje kusema hakika, hakika huyu anafaa sana. Hakika huyu ni mtu mwenye heshima zake.
Hakika huyu, hakika huyu, hakika huyu. Haleluya. Hapo ni pale ambapo utavumilia mpaka mwisho na hauta lose focus. Uta keep focus, uta keep focus, uta focus, uta focus, uta focus, na mwisho wa siku watasema kwa kweli. Watatikisa vichwa namna hii. Haleluya. Wale waliokuwa wanasema wanakuona na wanakubeza tena kwa siku hiyo watasema kweli aisee. Kweli aisee, nimekubali. Haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Haleluya mwana wa Mungu. Mwambie mwenzako vumilia mpaka mwisho. Vumilia mpaka mwisho. Yesu alivumilia mpaka mwisho. Mpaka mwisho pale wakamtoboa yakatoka maji na damu. Akaona akata anasema Eloi Eloi. Sasa msikie anamuita Elia huyo. Msikie anamuita Elia huyo. Ukisoma kwenye sura, kwenye vitabu vingi anamuita Elia huyo. Hivyo hivyo anataka kukebei, muone analia Elia huyo. Muone ana Wanajua amemaliza, yaani hapa ndo tumemaliza kazi. Walijua Yesu ndo amekwisha pale. Haleluya. Lakini kishindo kilichotokea pale, giza nene, afu hekalu kapasuka pa. Wakajua sicho. Nakwambia Yesu Mungu anataka kufanya jambo moja akalipasua hapo pa. Hey. Kila mtu anasema I say. Wanaanza kujipiga piga vifua. Wale waliokuwa wanaona wanaanza kufanya macho namna hii. Hivi naona sioni. Naona sioni. Haleluya. Haleluya. Vumilia mpaka mwisho. Shetani anaweza kufikiria amekumaliza kabisa. Anasema yaani huyu ndio nimemaliza ndampeleka kaburini. Lakini pale mwisho anasikia pa. Mungu achelewe la wai. Waga anawaacha wanachukua champagne, wananunua, wanaweka kwenye glass. Wakati wanataka kusema cheers, pale baba anatokea pa. Glass zote chini. Haleluya. Haleluya. Anawaachaga tu, wanaenda dukani wananunua na champagne zao. Wanaanza kujisharia, tumemaliza hawa. Tushamaliza huyu. Tushamaliza hii kazi. Tushamaliza. Wanaanza sherehe. Alafu wakati ndio wanaanza sasa, ndio sasa ingine anachukua mpaka anachukua na kile kijiko kama wale wale wa Misri wanachukua mpaka na nyama, na kufika hapa hakuna kitu wewe. Ikiingia na kunyonga na kufia mbali. Ndivyo mapepo yanavyofanywa katika jina la Yesu. Wewe vumilia mpaka mwisho uone. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wanasema nitavumilia mpaka mwisho. Ninaongea na watu wanasema mimi nita keep focus. Ninaongea na watu ambao wamejipanga wanasema Yesu uliweza, hata mimi ninaweza. I can do it in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ninaongea na watu wanasema I can do it. Kwa sababu Mungu anasema yote yanawezekana. Hallelujah. Yote yana. Therefore you can do it. I can do it, you can do it. Unaweza kupita kwenye hiyo njia mpaka ukafikia pale Mungu ambapo amekusudia ufike. Unaweza kupita kwenye hiyo changamoto mpaka ukatobozea upande wa pili. Hapo ukashangaa umepenyaje kwenye hilo tundu la sindano. Mwambie mimi ni ngamia nilipenda kwenye tundu la sindano, sasa je? Haleluya. Haleluya. Maana uliokoka kwa herufi kubwa wewe ni ngamia ambaye umepenya kwenye tundu la sindano. Wakikuuliza umefanya, mwambie mimi ni ngamia niliyepenya kwenye tundu la sindano. Kwa nini? Ninaamini kwamba I can do it. Naweza kapenya kwenye tundu la sindano kama ngamia na nikatokezea upande wa pili. Haleluya wana Mungu. Haleluya wana Mungu. Ninaongea na watu ambao wanajiona ni mangamia ambao wanaweza kupenya kwenye tundu la sindano. Maana yake kwamba hakuna changamoto ambayo inaweza kukuzuia usifike kule kwenye kusudio lako Mungu alilolikusudia kwenye maisha. Utapenya, utaenda, utajikanganiza, utaenda, utaenda hata kama utapata maumivu. Usifikiri mchezo kupenda kwenye ngamia kupenda kwenye tundu, sio kazi rahisi. Lakini unaenda hii ngamia huyo, pande wa pili unatokea. Ukitokea kule anakusema ama kweli huyu. Kama unataka watu waseme namna hiyo, lazima ukubali kwamba wewe ni ngamia na ukubali kupenya kwenye tundu lolote, mwambie mimi napenya. Mimi napenya hivi. Haleluya. Sio sema hivi nitapita kweli hapa. Ninapenya hapa. Kama Yesu alipita, kwa nini nishindwe? Alikuja kunionyesha mfano kwamba mimi inawezekana. And therefore weka kwenye I can do it. Haleluya. Kwenye akili, kwenye moyo wako weka I can do it. Tunaweza wote katika atutiaye nguvu. Haleluya na Mungu. Haleluya na Mungu. Haleluya na Mungu. Shetani akajua amemaliza Yesu, kumbe Yesu ndio kwanza akaenda kumnyang'anya funguo.
Kajua nimemaliza jamaa, kumbe ndo akashuka kule akachanganya funguo, na sasa tunalika tumepewa funguo. Kwa hiyo tunalika tumepewa funguo. Tumepewa funguo. Alifocus, kamaliza, kashuka kanyang'anya funguo, anatukabidhi sisi funguo, tunaanza tunarika nazo sasa. Tunamfunga, tunafunga kama tunavyojisikia. Kwa nini? Alifocus. Haleluya. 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 Leo unakula matunda ya Keys of Christ. Tumepewa funguo. Lakini kwa sababu Yesu alifocus, akavumilia, akavumilia, akavumilia mpaka akashuka, akanyang'anya funguo na mamlaka yote, akaja akatuambia, wanangu sasa tembeni vifua mbele, nazo funguo, kwa sababu nilifocus. Na sisi tunatakiwa tutembee hivyo hivyo, kwa sababu tumepewa funguo, tunaweza kushinda, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, yote kwetu yanawezekana. Funguo tunazo, tutatembea kifua mbele na tutafungua na kufunga katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi mengi na vigelegele. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kwa tunapoelekea kwenye mateso haya, tutakapokuwa tunakumbuka Pasaka, ujue ile kazi ilikuwa si kazi ndogo, ilikuwa ni kama hiyo kazi ya ngamia kupenya, lakini alipenya. Kwa hiyo na wewe utapenya. Na wewe no matter what utapenya. Hata iweje utapenya. Ni watu naimbaga hata iweje tutapenya. Na tutatokea upande wa pili. Mwambie mwenzako hivi, hiyo Ijumaa Kuu isikusumbue, iko Pasaka. Haleluya. Haleluya. Waga hatusumbuki na Ijumaa Kuu, tunajua Pasaka yaja. Walijua wamemmaliza, wakashangaa katokezea katika utukufu. Wanafikiri wamekumaliza, utatokezea katika utukufu.
Amen.
Maana sisi ni wale ambao hatumalizwagi. Haleluya. Haleluya. Sisi ni wale ambao hatumalizwagi. Wanafikiri wamekumaliza, kumbe ndio wamekuanzisha. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye hamalizwi hapa. Ninaongea na mtu ambaye anasema simalizwi. Shetani huwezi kunimaliza. Huwezi kumaliza afya yangu. Huwezi kumaliza biashara yangu. Huwezi kumaliza ndoa yangu. Huwezi kumaliza hatima yangu. Huwezi kumaliza huduma yangu. Huwezi kunimaliza katika jina la Yesu. Hawakumaliza Yesu, hawezi kukumaliza wewe. Huyo ni imani weke kwenye moyo wako. Kama walimshinda Yesu, hata mimi watanishindwa. Haleluya. Haleluya. Aliyeokoka kwa herufi kubwa anajua haki zake na misimamo yake kwamba mimi simalizwi. Ni vinginevyo ungekosha malizwa wewe. So unajua ulipopenya penya wakisha kumaliza, lakini unajua hakumalizwa, simalizwi. Mpaka yeye aseme sasa imetosha. Lakini kama yeye hajasema sasa imetosha, haitoshi. Haleluya. Haijatosha mpaka yeye aseme imetosha. Kwa hiyo shetani na mawakala wake hawezi kukwambia kwamba imetosha. Anayesema imetosha ni aliye juu, aliyeumba mbingu na dunia, ambaye mimi kwake ndio bosi wangu, ndio huyo. Yeye ndio kila kitu kwangu. Yeye ndiye ataniambia imetosha. Enough is enough, but not Satan. Hata akwambia enough is enough. No. Haleluya. Haleluya. Nakwambia hata kama unaumwa mpaka unasikia kama unachanika chanika, mwambie hapa ngoma ndio imeanza. Kama wamekupiga piga kama kisambu kwenye kinu, mwambie yani hapa ndio mmenitengeneza vizuri kabisa. Na nilikuwa nasikia maumivu mwili unaumauma, sasa ndio mmenitwanga twanga kama vile mmenifanyia massage. Haleluya. Haleluya. Hizo twanga twanga ni massage tu. Haleluya. Mwambie mnani massage ili nikae vizuri sasa na mimi niwatwange. Yesu hakushindwa, hata sisi hatupaswi kushindwa. Na haitakuwa no mpaka yeye aseme no. Ndio maana tunasema akisema ndio mwanadamu, nani aseme hapana? Sio mwanadamu tu, shetani na wakati ni nani waseme hapana? Hakuna. Kwa hiyo sisi tunatembea kwa sababu tunafuata maagizo na maelekezo kutoka kwake. Yeye ndiye anayekuambia ndio, hapana, nenda, simama. Haleluya. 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 Ninaongea na mtu bali hapa ambaye ananielewa kweli. Ninaongea na mtu anayenielewa kweli. Kwa hiyo nakwambia hizo finya finya hizo ni massage tu. Haleluya. Hata Yesu walijua tumemaliza biashara. Biashara ndio ilikuwa imeanza. Ndio maana tunatwanga injili mpaka leo. Biashara ndio ilianzia pale. Haleluya. Haleluya. Pale ndio biashara ilikoanzia. Kwa hiyo sasa ndio biashara imeanza.
Kwa hiyo usije ukafa moyo, usije ukaumia moyo, usije ukavunjika moyo na matusi na kushushwa na kudhihakiwa na maneno mengi. Hizo ni massage tu. Haleluya! Haleluya! Ndio maana mchungaji anaimbaga nampenda Yesu wa Galilaya. Wewe kama sasa bibi unakuja kutuimbia kitu? Hebu tuimbie kidogo rafiki yangu. Kwa sababu huyu Yesu wa Galilaya tunaringa naye, ametuonyesha mfano wa jinsi ya kutembea kwenye njia ya wokovu, kwenye kutembea kwenye ujasiri, kutembea kwenye kujijua mimi ni nani katika Kristo. Haleluya.